Nimeleta tu shukrani zangu mbele za Mungu nikisema asante kwa yale Mungu amenitendea, maana sikudhani, lakini nimekuja kusema tu asanti, neno asanti. Umbali Mungu amenitoa mimi tangu soko ilipofungwa, siwezi elezea. Ni Mungu peke yake. Imekuwa ngumu kwa maisha yangu sana, haijakuwa rahisi. Imekuwa ngumu mpaka hata wakati nilisikia ni kutoa shukurani kwa Mungu, hiyo neno iliniguza sana kwa moyo wangu, iliniguza. Nikasema soko ifungwe. Hata kukuja kanisa ilikuwa inanishinda ni kwa sababu ya kukosa. Nilikuwa nashindwa nitaendelea kuishi ama sitaendelea kuishi. Mtoto wangu alikuwa akienda shule anarudishwa, nakosa hata transport ya kumpea aende asubuhi. Lakini kwa hiyo yote Mungu amenitendea. Hata yule alikuwa ameenda shule university, alidifaa, hakufanya hata mtihani, akaishi nyumbani mwaka mzima. Lakini Mungu bado alibaki kuwa Mungu. Yaani nilisikia hiyo kitu imenitingisha, nikasema sitanyamaza. Lazima nijue huyu Mungu ambaye ninaabudu kweli anaishi. Sitanyamaza, sitanyamaza kabisa. Mpaka Mungu amenitetea. Mtoto wangu alirudi shule, amesoma, sasa ameenda attachment, kitu ambayo haikukuwa rahisi, kitu ambayo haikukuwa rahisi. Hata kumlipia rent peke yake sikuweza.
Njooni, anatenda tena,
Mtoto wangu alikuwa anafanya rotating kwa shule kwa sababu ya pesa tu ya kumlipia shule sikukuwa nayo.
ametenda tena,
Anaishi kwa marafiki asome.
anatenda tena mambo makubwa, anatenda tena.
Na nikakaa chini nikasema nitarudisha shukrani gani kwa Mungu? Yale Mungu amenitendea.
Njooni muone, anatenda tena.
Nilijua huyu mtoto hawezi soma, lakini Mungu amemsaidia.
Njooni muone, anatenda tena.
Mungu amenisaidia. Mungu amenisaidia. Sio kwa nguvu zangu, bali ni kwa neema na upendo wake. Yaani imenigusa. Nikasema sitanyamaza, sitanyamaza. Maana sifa na utukufu ni kwake Jehova. Sitanyamaza, sitanyamaza. Maana haijakuwa rahisi, na sio kwa nguvu zangu mimi.
Njoo,
Nimekuwa nikilia nikiambia Mungu, kwa nini?
anatenda tena.
Ni kwa nini?
Anatenda tena mambo makubwa, anatenda tena mambo makubwa, anatenda tena.
Ni kwa nini? Haijakuwa rahisi. Nikiwa kwa nyumba yangu nikasema ni Thanksgiving. Mimi mwenyewe kazi yenye nafanya hata siwezi kaa.
Njooni muone, anatenda tena.
Nikasema ati nitapea Mungu hata shilingi 500. Siwezi simama. Nikasema naweza toa hata 200.
Njooni muone, hadanganyi kamwe.
Lakini nikasema hata kama sina pesa, yenye iko kwa nyumba yangu ndio nitaleta, kwa sababu sina.
Njooni muone, hadanganyi kamwe.
Kazi yangu iliisha.
Mambo makubwa ametenda tena, mambo makubwa ametenda tena.
Mimi mwenyewe sijui naishiaje. Hata vile nalipa nyumba sijui. Naishi tu kwa imani. Naishi tu kwa imani. Mungu amenisaidia.
Njooni muone, ametenda tena.
Kukula ni kwa imani. Si ati ni vile niliweza.
Njooni muone, ametenda tena.
Ni imani ndio imenifikisha mahali penye nimefika. Juu hata kulipa nyumba, nilikaa kwa wenyewe miezi 6.
Mambo makubwa ametenda tena.
Silipi nyumba. Huyo msichana anataka kunifukuza.
Sio mwanadamu adanganye kamwe.
Lakini Mungu alinitetea. Hakunitoa.
Mambo makubwa ametenda tena.
Mungu amenisaidia sana. Na nikasema hata kama sina pesa, iko siku Mungu alinia.
Mambo makubwa ametenda tena.